Kanisa ilifungwa na Biblia inasema si lazima uende kanisani. Wakati mimi na wewe tuko mahali tushukuru Mungu, hapo tunashukuru Mungu. So nikaona makanisa imefungwa na niko na ile kidogo, so nikaona kanisa yangu ni kusaidia watu. Napeananga kila Saturday. Mimi ni Msabato. So napeananga kila Saturday, napeana, inakuwa hapo mimi naabudu Mungu wangu. Because kuna verse ya Bible, sijui ni verse gani inasema Mungu atakuuliza swali, nilikuwa na njaa hukunipa kitu ya kula. So hiyo ni one way ya giving back to the community. Na si peke yake chakula, tumepromote teams za mpira hapa kama Terra Squad na zingine zeko. Na si Mwiki peke yake watu wanapewa chakula. Watu wananipigianga simu, watu wanatuma message Facebook na WhatsApp. Aulizi mtu anakaa wapi. Hilo swali tu namuuliza tu swali moja. Ukweli kabisa uko na shida. Because ukikuja unidanganya unataka nikupatie unga mbili, utakuwa umenyima ule mtu ako na haja. So hatupeani ama sipeani ati Mwiki peke yake. Anyone mwenye atanipigia. Pia kuna hawa walimu wa private schools wameathirika. Sijamuuliza wanaishi wapi ama wanafanya nini. Ameniambia ni walimu 30 na wamejipanga. Inaweza kuwa hata huyu mwalimu alikuwa anafunza sehemu nyingine hata mashinani. So iko universe, hatuchagui ati ni wapi ama unaishi wapi, hapana. Ile kitu unaangaliwa uko na haja, unafaa. Hiyo ndio kitu ambayo tunafuatilia sana. Na tungeomba hata watu wengine waweze pia kufuata hiyo mwito. Watu waache kuangalia because watu wanaathirika. Yes.